Bilioni 10. Sisi tunawafungulia kesi ya udhalilishaji kwa sababu matokeo ya uwanjani ni goli 5 yaliishia uwanjani. Unavyoenda kwenda kubandika mabango na unapata hela kupitia mgongo wetu wa sisi, tunataka bilioni 100 waziteme pale, bilioni 100.
Wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi katika michezo, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Bilioni bilioni hizi hivi sasa zimekuwa zikichukua sura mpya kila kukicha, huku utasikia bilioni 3 lakini kule utasikia bilioni 10. Mbele yangu hapa nipo na mzee Mwaipaya, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tukaona isiwe tabu tuje kuzungumza naye na kuweza kupata busara zake kutokana na kile ambacho kwa hivi sasa kinaendelea ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mzee Mwaipaya, habari yako?
Namshukuru Mungu mzima wa afya. Kama saizi mida ya saa 11 tupo hapa sehemu tulivu kabisa, tumetulia.
Ndio. We bilioni unayo?
Sisi tunazo yani zaidi ya mabilioni.
Ama alipe faini ya bilioni 10. Kama shabiki wa Simba, kutokana na kile ambacho hivi sasa kinaendelea katika mpira wetu, maoni yako ni yapi?
Umesema ni barua
Ama ni notes?
Notes wameitoa klabu ya Yanga. Labda nilikuwa nategemea wangeleta demanding notice ambaye inakusudia kufungua kesi kama ilivyokuwa Sunderland. Kule ndo wangeorodhesha madai yao kule, tukaanza kuwadadavua madai. Lakini hiyo barua naona kama amekurupuka tu bana, yani katika ile barua. Kwa sababu kwanza nani kitu ambacho kinanipa shaka kuona kama hivi viongozi wa Yanga wana weledi upi, yani wana weledi mkubwa kweli kwa yani kulienda hili jambo hili. Kwa sababu jambo kama hili hapa, jambo la Ally Kamwe ni jambo la Kamwe na familia yake, sio Kamwe na klabu ya Yanga. Sunderland hahusiki na klabu ya Simba. Sunderland ni msambazaji wa jezi wa klabu ya Simba. So umeelewa mpaka hapo? Unajua kuna watu wanataka yani kuchanganya mambo yani bila kuwa tena nani, yani bila kuwa tena uweledi. Kesi ya Ally Kamwe ilikuwa ni kesi ya Sunderland na Ally Kamwe. Sio kesi ya klabu ya Simba na Ally Kamwe. Hawa Yanga wanakuja kufungua kesi kwanza, yani labda nataka ni dadavue kwa sababu kuna jambo gani ambalo yani Ally Kamwe labda yani kaichafua klabu ya Yanga. Kwa sababu nani huyu nani Ahmed Ally.
Simesikia Ahmed Ally kuhusiana na mchezaji wao Pacome Zouzoua, lakini pia masuala mazima ya shutuma ya moja kwa moja kwamba Young Africans, masuala ya ulonzi.
Ahmed Mambo nimemsikia kwa kauli kabisa nani Ahmed Ally, tena ilikuwa kipindi cha nyuma zaidi ya wiki mbili, kipindi cha nyuma kabla tujacheza na Bravo. Alikuwa anazungumzia kuhusiana na nani, kuna mwandishi wa habari alimuuliza kuhusiana na Pacome Zouzoua. Tunaona kama Simba inahusishwa na Pacome Zouzoua. Jibu lake alichosema yeye asema na Pacome Zouzoua anamaliza mkataba na klabu ya Yanga na huenda asiongeze kabisa mkataba na klabu ya Yanga. Sisi kama asipoongeza mkataba na klabu ya Yanga tutamwangalia, tukijiridhisha tutahangaika naye. Umeelewa? Na tukija kuangalia kama tukiona kama ana masindano, umeelewa, tutaachana nayo. Sasa pale sijaona kama imeingizwa klabu ya Yanga pale. Swala la msingi lilikuwa ni Pacome Zouzoua afungue kesi yeye kama labda ikadhalilishwa Pacome Zouzoua, sio klabu ya Yanga. Yani hapa ni kuona kama ni kutokuwa weledi katika masuala ya mpira. Na kama ni Simba ndio kama angekuwa kama nakupa historia hata katika sheria za FIFA. Kuna mwaka mmoja kuna mchezaji mmoja raia wa Morocco, huyu amesha nani alikufa, alipata ajali akafa. Lakini kuna kipindi fulani alipiga penati ya udhalilishaji, yani penati alipiga ya kisigino penati. Miaka minne kama, yani miaka kama sita, miaka kama mitano iliyopita pale. Alipiga penati ya udhalilishaji. FIFA walikemea lile swala lile pale na klabu yake aliyokuwa anachezea pale, umeelewa, wakamkata mshahara katika udhalilishaji. Tukirudi kama anavyokuja hawa watu kama Yanga, umeelewa? Yanga mbandika mabango ya nani ya kuifunga nani Simba goli 5-0. Kweli sio kweli?
Kweli.
Na wamepata hela katika kibiashara.
Kwa huu nao ni udhalilishaji.
Si ndio udhalilishaji?
Simba inaweza naye ikafungua ikafungua.
Sio tunafungua, yani tunafungua, yani sisi wanachama wa Simba tunashauriana na wanasheria wetu, tunaweza kadai zaidi hata milioni 100, bilioni 100, sio bilioni 10 za nini walizompa nani, tutadai bilioni 100 kwa sababu nini? Ule ni ulikuwa ni udhalilishaji. Mambo yameishia uwanjani, unaenda kuweka mabango pale na umeingiza hela kupitia sisi. So simepitia, yani kupitia sisi.
Kwa hiyo na nyinyi mtaenda kufungua kesi ya mabango ya udhalilishaji.
Ndio maana sisi umesikia, ndio maana sisi yani viongozi wa Simba ni weledi. Viongozi wa Simba ndio wenye mandate ya kuzungumzia mpira wa Tanzania hapa. Washabiki wa Simba ndio weledi. Washabiki wa Simba wana mandate ya aina yote ya kuzungumzia mpira wa Tanzania. Sio shabiki wa aina yote.
Kwani Yanga hawana ruksa hiyo?
Hawana ruksa, wana kibali kutoka FIFA.
Nyinyi mna kibali.
Sasa sisi tuna tuzo, tuna certificate ya mashabiki bora. FIFA inatutambua sisi. Yanga itambulike na FIFA. Mashabiki wa Yanga watambulike na FIFA kuzungumzia hata masuala ya mpira. Sisi ndio tuna haki ya kuzungumzia mpira, tuna uweledi. Ndio maana nimekupa hiyo kwamba kama tungeamua yani tungeamua kila mara yani wala wamemfungulia nani? Wamemfungulia nani Ahmed Ally yani watake bilioni 10. Sisi tunawafungulia kesi ya udhalilishaji kwa sababu matokeo ya uwanjani ni goli 5 yaliishia uwanjani. Unavyoenda kwenda kubandika mabango na unapata hela kupitia mgongo wetu wa sisi, tunataka bilioni 100 waziteme pale, bilioni 100 waziteme pale. Mwaipaya OG tunashauriana na washeria wetu sisi, bilioni 100 inatemwa pale nakwambia.
Kwa vita ni vita mula.
Yaani ni vita ni vita. Sunderland na Ally Kamwe waendelee na mambo yao. Umeelewa? Lakini Pacome inatakiwa Pacome ndio atoke katika media kama alidhalilishwa. Sio klabu ya Yanga, Yanga haijatajwa pale. Wapeleke kesi mahakamani, mimi nitakuwa mwanasheria wa nani? Wa nani? Wa Ahmed Ally. Mnandi Jeiala na mimi hapa Mwaipaya OG tutakuwa wanasheria wa Ahmed Ally. Wapeleke kesi mahakamani, wampelekee demand notice, atupe maelezo pale, tuingie mahakamani pale. Sekunde tu.
Unaiona ukienda kushinda.
Ni sekunde tu, hajatajwa mtu pale, hajatajwa Yanga pale. Hajatajwa Yanga. Na Yanga nachowaambia kama wameandika barua kwa kwanza kabisa natakiwa wawashtaki Azam walierusha hizo clip zikaonekana kuna mashindano. Watu wasingesema sindano kupitia Azam. Azam wasamerusha nani kama yani kwenye vyombo vyao.
Azam gani wewe mzee Mwaipaya? Mbona
Uwanja wa Azamu, tukio lilitokea uwanja wa Azamu, baadaye kwenye mitandao ikaonekana kuna matikiti, kuna sindano, kuna nini, kuna nini, ndio balaa lilivyoanzia pale, umeelewa? Na swala la msingi kabisa ilikuwa Yanga wenyewe ili kulinda brand yao wanaosema wenyewe brand. Kama ni brand ilichafuliwa na wale watu waliovisha clip zile. Ilikuwa natakiwa Yanga, nilikuwa najua kama watakuwa weledi mwanasheria wao pale, itakiwa awafungulie kesi wale waliorusha clip ile pale. So unaanza kuna nini kwenda kuwataka watu wengine.
Mbona klipu ile haikumuonyesha mtu yoyote yule?
Sasa ilitoka wapi? Lazima vyanzo vionekane.
Klipu ilikuwa inaenea tu mitandaoni.
Sasa ndio ilikuwa swala, watafute chanzo ambacho kilichorusha clip ile. Wangepata ile pale, wangemdaka yule mtu yule, kwa sababu nani, yani jambo ni jepesi tu. Mtu akirusha clip ya ovyo, watu wakiingia wakitaka kumsacha na msachi tu pale. Itakuwa mchukue pale yule mtu pale. Hii umepata wapi? Lakini ilikuja tena na swala ambalo likaja kuja yani kuonekana kama ni swala kama la ukweli, kwa sababu naye alikama akaja kwenye media akazungumza vipi kuhusiana na nani hizi kamera zimewashwa pale, CCTV kamera, kwa sababu Azam nani watu wa Azam walikuwa wanataka kusema nani mazungumzo nani ya Gamondi. Sasa pale tayari umeshafikiria kitu kama kile. Na mimi kuna media moja ilinihoji, nilisema vipi? Sipati picha halisi kwa sababu nimeona mpaka leo hii sijaona kiongozi wa Yanga ana nani analikemea ile swala hili hapa, ili swala sio nzuri, umeelewa? Nilisema
Mzee Mwaipaya, tuachane na mambo hayo. Timu ya Young Africans siku hii ya leo imesafiri kuelekea kule Algeria kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Young Africans hawakuanza vizuri katika mchezo wao wa nyumbani, lakini pia Simba alfajiri ya leo inaondoka kuelekea kule kule Algeria kwenda kucheza mchezo wake mwingine wa pili. Mchezo wa kwanza Simba alishinda nyumbani kwa ushindi mwembamba. Timu za Tanzania mbili zinaenda katika taifa moja. Waarabu na fitina zao tunazifahamu sana. Utakuwa ni michezo ya aina gani haswa?
jambo la kwanza napenda kuwakumbusha mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga kwa ujumla wao kwamba MC Alger wanaenda kucheza nao kule, MC Alger wanaenda kucheza nao kule, MC Alger wanaenda kucheza nao kule. Ni timu ambayo kuna miaka ya nyuma pale walikuwa katika kombe la shirikisho, Waliweza kuwafunga nani Yanga goli 4-0 kwenye uwanja huo wanaenda kucheza na nani kucheza. Kwanza waende hali ya kuwa wanajua kama kule tulisha kufungwa MC Alger. Wakienda katika uangalizi huo, wakienda katika mpangilio huo, wanaweza kaenda kupata matokeo. Lakini kwa performance ya Yanga, mimi sitaki kuwa na mfalme Njozi. Umeelewa? Kwa performance ya Yanga ambao wameonyesha kwa kipindi hicho, umeelewa? Iko very poor sana. Hata Miguel Gamondi kabla hata kuondoka, kuna kipindi alikuwa anatoka sio kwenye nchi gani sijui. Baada uwanja wa ndege pale alikuwa anatoka baada ya uwanja wa ndege pale alikuwa anazungumzia kama wachezaji wa Yanga wako chini, wako down. Na ukija kuangalia kweli ila halina kificho. Tumeangalia mechi na El Hilal. Na El Hilal niliwaambia, niliojua na kitu kimoja kikubwa tena cha redio. Niliwaambia hata mechi na El Hilal kwamba hawa El Hilal toka wamezali, yani toka wameanzishwa Yanga hajawahi kuwafunga. Niliweza kuzungumza vile. Kwa hiyo waende katika kujiandaa, lakini waliingia katika mkumbo wa kwenda kuishambulia timu bila kuwa na mipango mizuri, tukaona wakafunga goli 2-0. Kwa hiyo kwa kwenda kwa Waarabu, kwanza jambo la kwanza wanatakiwa waheshimu Waarabu. So unaenda tu ugenini, unaenda kufunga, unafunguka afu huna tena ni pumzi hata kula, ni kwa sababu Waarabu wana kawaida moja. Waarabu wana kawaida moja. Ndani ya dakika 15 watakushambulia kila kona. Dakika 15 ukiweza kuhimili dakika 15 au dakika 30 unaweza sasa ukaanza kupata, yani sasa nifanye mpango wa kuwafunga. Lakini hatua ya kwanza chukua, yani nani linda. Kama klabu ya Simba ilivyoenda Libya. Tulienda kwa njia ya kupaki basi kwanza. Tukawa tunapiga counter attack, tunapata nafasi. Lakini tulivyoona kama game, yani baadaye game limebadilika, tunashambuliwa, tuliingiza mabeki wengi zaidi, tukakaba, tukapata ngoma, tukapata suluhu.
Shukrani sana Mzee Mwaipaya.
Asante, asante sana.